Kwanza kuna sera madhubuti. Sera madhubuti. Alafu elezee, zionyeshe kupanga na kuendeleza lugha. Zionyeshe kupanga na kuendeleza lugha. Pili, kuimarisha Kiswahili. Pili, kuimarisha Kiswahili. Pili, kuimarisha Kiswahili. Kwa hivyo kitumiwe kama lugha ya kufundishia baadhi ya masomo. Kitumiwe kama lugha ya kufundishia baadhi ya masomo. Tatu, utafiti wa Kiswahili ufadhiliwe. Utafiti wa Kiswahili ufadhiliwe. Utafiti wa Kiswahili ufadhiliwe. Yaani kuna wale ambao watu wanafadhili. Maandalizi mema ya walimu wa Kiswahili. Maandalizi mema ya walimu wa Kiswahili. Maandalizi mema ya walimu wa Kiswahili. Kusisitiza matumizi ya lugha sanifu. Kusisitiza matumizi ya lugha sanifu. Kuingiza Kiswahili kwenye kompyuta. Kuingiza Kiswahili kwenye kompyuta. Kuingiza Kiswahili kwenye kompyuta. Kuunda jopo la Kiswahili la wataalamu. Kuunda jopo la Kiswahili la wataalamu. Kuunda jopo la Kiswahili la wataalamu. Serikali kufadhili uandishi na uchapishaji wa vitabu vya sarufi. Serikali kufadhili uandishi na uchapishaji wa vitabu vya sarufi. Serikali kufadhili uandishi na uchapishaji wa vitabu vya sarufi. Twende swali la tano. Ni mambo yapi yanayochangia kudidimia kwa Kiswahili nchini Kenya? Tunaongezea tu, kuna matumizi ya Sheng katika lugha, matumizi ya Sheng katika lugha ya Kiswahili. Unatumia Kiswahili lakini ndani yake unaweka Sheng, matumizi ya Sheng katika lugha ya Kiswahili. Kushushwa kwa hadhi ya Kiswahili, zile ambazo kuandika ndio unaongezea. Kushushwa kwa hadhi ya Kiswahili, Kiswahili kimepewa nafasi finyu ukilinganisha na Kiingereza. Na pale tunatoa mfano tulikuwa tumetoa. Imepewa siku moja kwa wiki kuzungumzwa shuleni. Kushushwa hadhi ya Kiswahili, Kiswahili kimepewa nafasi finyu ukilinganishwa na Kiingereza. Vyombo vya habari, hatukuzungumzia vyombo vya habari. Vyombo vya habari vinatumia lugha ya Kiswahili ovyo ovyo bila kuzingatia usanifu wake. Vyombo vya habari vinatumia lugha ya Kiswahili ovyo ovyo bila kuzingatia usanifu wake. Vyombo vya habari vinatumia lugha ya Kiswahili ovyo ovyo bila kuzingatia usanifu wake. Kuna ushindani mkubwa ambao Kiswahili kinapata kutoka lugha nyingine. Ushindani mkubwa ambao Kiswahili kinapata kutoka lugha nyingine kama vile Kifaransa na Kiingereza. Ushindani mkubwa ambao Kiswahili kinapata kutoka lugha nyingine. Kutokuwepo kwa mwongozo wa kuendeleza msamiati wa Kiswahili. Kutokuwepo kwa mwongozo unaokuza na kuendeleza msamiati wa Kiswahili. Kutokuwepo kwa mwongozo wa kuendeleza msamiati wa Kiswahili. Kutokuwepo kwa waandishi wa kutosha. Kutokuwepo kwa waandishi wa kutosha wa kuandika lugha sanifu. Kutokuwepo kwa waandishi wa kutosha wanaoandika Kiswahili sanifu. Ukosefu wa ufadhili wa kufanya utafiti katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ni ukosefu wa ufadhili tulikuwa tumezungumzia. Kutokuwepo kwa sera madhubuti na imara kuhusu matumizi ya Kiswahili sanifu tulizungumzia. Kwa hivyo hatukuzungumzia kasumba ya kikoloni miongoni mwa watu. Kasumba ya kikoloni pale ambapo wanaona Kiingereza kinafaa zaidi kuliko Kiswahili. Kasumba ya kikoloni miongoni mwa watu. Haya, tutoke, niko katika zamu. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu mambo yanayochangia kudidimia kwa Kiswahili. Na tukasema kuna matumizi ya Sheng, kuna kushushwa hadhi ya Kiswahili, kuna vyombo vya habari, kuna ushindani mkubwa ambao Kiswahili kinapata kutoka lugha nyingine. Tukasema pia kuna kutokuwepo kwa mwongozo na taasisi inayokuza na kuendeleza msamiati na istilahi za Kiswahili, kutokuwepo kwa waandishi wa kutosha wanaoandika katika lugha ya Kiswahili sanifu, ukosefu wa ufadhili wa kufanya utafiti katika lugha ya Kiswahili, kutokuwepo kwa sera madhubuti au imara kuhusu matumizi ya Kiswahili sanifu na kasumba ya kikoloni miongoni mwa watu. Sehemu ya tano au swali la tano, bali kwa mambo haya yanaweza kutatuliwa vipi? Kwa hivyo tulikuwa tumeshughulikia kutilia mkazo ufundishaji ufaao wa Kiswahili katika shule na taasisi zote, kupitishwa kwa sera nzuri kuhusu Kiswahili, kuhimiza kuwepo kwa idara za Kiswahili katika taasisi nchini, kubuniwa kwa vyombo vya kukiendeleza Kiswahili, kukisambaza na kuhimiza matumizi yake, wachapishaji kuhimizwa kuchapisha kazi za Kiswahili sanifu ili wananchi na wanajamii kwa jumla kufaidika, kuwepo kwa vipindi vya redio na runinga ambavyo vinahimiza matumizi sanifu ya lugha ya Kiswahili, serikali kutenga fedha kila mwaka ambazo zinachangia katika utafiti na maendeleo ya Kiswahili, kuanzishwa kwa tunzo zitakazopewa waandishi wanaoandika kazi nzuri zinazosaidia ukuzaji wa Kiswahili. Kwa hivyo kuanzishwa kwa tunzo zinazopewa waandishi bora, pia kuhimiza uchapishaji wa magazeti mengi ya Kiswahili. Swali la sita, bainisha kwa kutoa mifano sifa tano za lugha ya vijana ya Sheng. Kwanza kuna kuchanganya lugha hasa Kiswahili na Kiingereza. Kuchanganya lugha hasa Kiswahili na Kiingereza. Kuchanganya lugha, kwa mfano utadu au ananienjoy. Kuchanganya lugha ya Kiswahili na Kiingereza, kwa mfano utadu ama ananienjoy. Pia kuna kufupisha maneno, kufupisha maneno, badala ya kusema mtoto unasema mtoi. Kutumisha misibo, kutumia misibo. Kuna lugha fiche, Swali la 6b, fafanua changamoto tano zinazozuia maenezi ya haraka ya lugha ya Kiswahili. Tulikuwa tumezungumzia mashindano ya lugha zingine kama Kiingereza. Kasumba kwamba lugha ya Kiswahili ni duni na ni ya watu wasiosoma. Ukosefu wa taasisi maalum ya kuendeleza Kiswahili na matumizi ya sheng. Hizo zote zinadidimiza lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo tusome kwa pamoja swali la 7, soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali yanayofuata.
Maholiday ndizo hizo tena. Najua mamisho ni mingi, lakini jo, mambo imebadilika. Ni kubaya manze, usifikirie kila kitu unaona ni reality, ukadhani ni gold. Hiyo sio real life manze. Round hii manze ni kuchill. Usipige masansi zingine zitakuacha ukiregret later. Ni poa kuchill au aje manze?
Swali la A, bainisha rejista ya mazungumzo haya ni lugha ya vijana. Lugha ya vijana. Ba, kwa kurejelea kifungu andika sifa za rejista hii. Kwa hivyo sifa za lugha ya vijana, kwanza ni kubadilisha msibo. Wanabadilisha msibo au pia wanachanganya ndimi. Usifikirie, lazima udondoe mfano. Usifikirie kila kitu unaona ni reality. Kubadilisha msibo au unaweza kusema kuna kuchanganya ndimi. Usifikirie kila kitu unaona ni reality. Pili, si lugha sanifu. Si lugha sanifu. Tutatoa mfano, najua mamisho ni nyingi lakini jo mambo imebadilika. Najua mamisho ni nyingi lakini jo. Pia kuna matumizi ya sheng, kuchill, ukiregret, mamission. Kuna matumizi ya sheng, utadondoa ule mfano mamission, kuchill na ukiregret. Pia kuna matumizi ya sentensi fupi. Kuna matumizi ya sentensi fupi kama vile ni kubaya mazee au ni poa kuchill. Kuna matumizi ya sentensi fupi ni kubaya mazee ama ni poa kuchill. Kuna kuchanganya msibo tulikuwa tumezungumza. Swali la cha, kwa nini watu hutumia lugha zaidi ya moja? Kwa nini watu hutumia lugha zaidi ya moja? Kwanza ni ukosefu wa msamiati. Kwa hivyo unakosa msamiati katika lugha moja unachanganya na ile nyingine. Ukosefu wa msamiati. Pili, kukubalika katika kikundi fulani. Kukubalika katika kikundi fulani. Kukubalika katika kikundi fulani. Kukubalika katika kikundi fulani. Kujitambulisha na lugha fulani. Kujitambulisha na lugha fulani. Au kuonyesha umahiri. Kuonyesha umahiri katika lugha zote mbili. Kuonyesha umahiri katika lugha zote mbili. Yaani unaonyesha wewe ni bingwa katika lugha zote mbili. Swali la da, orodhesha hatua tatu zinazoweza kuchukuliwa kusuluhisha matatizo yanayokumba Kiswahili nchini. Orodhesha hatua tatu zinazoweza kuchukuliwa kusuluhisha matatizo yanayokumba Kiswahili nchini. Tunarudia tu. Kwanza ni kutilia mkazo wa ufundishaji ufao wa Kiswahili, kutilia mkazo wa ufundishaji ufao wa Kiswahili, kupitishwa kwa sera nzuri inayoweza kupitishwa kwa sera nzuri inayoweka wazi malengo ya serikali kuhusu lugha hii. Kuhimiza kuwepo kwa idara za Kiswahili katika taasisi za juu ili kuendeleza utafiti kama vile katika chuo kikuu. Kwa hivyo kuhimiza kuwepo kwa idara za Kiswahili katika taasisi za juu ili kuendeleza utafiti. Raia kukumbushwa kuionea fahari lugha hii. Raia kukumbushwa kuionea fahari lugha hii. Wachapishaji kuhimizwa kuchapisha machapisho ya Kiswahili. Wachapishaji kuhimizwa kuchapisha machapisho ya Kiswahili. Vipindi vya redio na runinga viwepo vya kuhimiza matumizi fasaha ya Kiswahili. Vipindi vya redio na runinga viwepo vya kuhimiza matumizi fasaha ya Kiswahili na Kiswahili kuwa msingi muhimu katika taasisi za elimu. Kiswahili kuwa msingi muhimu katika taasisi za elimu. Kwa mfano, daktari asiweze kuwa daktari bila kuonyesha uwezo mzuri wa lugha ya Kiswahili. Swali la 8, tusome, soma mazungumzo yafuatayo kisha ujibu maswali, tusome kwa pamoja.
Oh, dada Naomi, dada Ruth, anamsongea kwa bashasha, wanakumbatiana. Ah, Mungu asifiwe, asifiwe sana. Hey, dadangu, miezi mingi sasa sijamuona. Dada we, nilitumwa huko kusini kuwahubiria watu Injili, mtuo mdogo, singeweza kukataa. Hey, usiwe kama Yona. Habari ya siku nyingi nzuri, Mungu bado anaendelea kunibariki. Amen. Nimeendelea kuiona neema yake. Amen. Asifiwe Bwana. Haleluya. Ni Mungu wa miujiza. Amen. Hata nami nimeona neema.